Ni kikao cha baraza la madiwani katika halmashauri ya manispaa ya Moshi kikiwa kimeketi kama ilivyo ada.
Kwamba leo tuna kikao cha bajeti.
Lakini kabla ya kuanza kwa kikao hicho, meya wa manispaa hiyo Mstahiki Juma Raibu akatoa tangazo, na hili likiwahusu wale wote waliokuwa wameingia kwenye ukumbi wa baraza hilo wakiwa wamevaa barakoa kama tahadhari dhidi ya maambukizo ya ugonjwa wa COVID-19.
Wale nyinyi mliovaa barakoa simameni. Mliovaa barakoa huko simameni. Nyinyi mliovaa barakoa vueni barakoa zenu hizo.
Kisha utii ukafuata kwa baadhi ya wajumbe kuondoa barakoa ili kuendelea na kikao.
Barakoa, tuko sehemu salama na muendelee kukaa mkiwa utulivu kabisa.
Hatimaye kikao hicho kikaendelea kujadili mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya manispaa ya Moshi. Baada ya taarifa hizo kuingia kwenye mitandao ya kijamii, wananchi wa manispaa ya Moshi wakatoa maoni yao kuhusu msimamo huo wa meya.
Kwangu mimi linaleta picha ambayo sio sahihi sana. Tunaona ni janga la dunia, sio janga la kitaifa tu. Ni wazi kwamba tunapaswa Watanzania kuweza kutumia usalama sana kwa ajili ya kujilinda na hilo swala.
Unaweza kukutana watu mbalimbali huko, wengine wanatoka Machame, wanatoka Kibosho, wanatoka Rombo, wanatoka wapi. Huko kote ni maeneo ambayo yanapakana na mipakani huko, ambapo baadhi ya hizo nchi za jirani bado ugonjwa ule unaendelea.
Na wengine wakakariri msimamo wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhusu kukabili ugonjwa wa COVID-19, na kwa muktadha huo kushauri wananchi waendelee kujikinga, kwani kinga sio dhambi.
Nikilinganisha na sentensi au hotuba Mheshimiwa Magufuli jana rais, kwamba watu waendelee kuchukua tahadhari na kujifukiza. Maana ya lugha ile nini?
Tahadhari, mimi naona watu wachukue tahadhari kama vile Mheshimiwa Rais alivyosema.
Baadaye nimemtafuta meya wa manispaa ya Moshi kuhusu msimamo wake huo ambao umetofautiana na mtazamo wa baadhi ya wananchi katika manispaa hiyo.
Mimi kwenye kikao changu leo niliwaambia wavue barakoa kwa sababu imeleta taharuki kwenye manispaa yangu, kwa maana ya kikao cha bajeti cha wajumbe wote ambao asilimia 98 walikuwa hawajavaa barakoa, lakini hao wachache walioingia na barakoa ikaleta shida. Kwa hiyo huko baada ya kikao changu huko wanakoendelea waweza kuendelea na taratibu zao wenyewe kama ambavyo wanaona inapaswa.
Kwa karibu wiki mbili sasa kumekuwepo na minong'ono ya hapa na pale kuhusu ugonjwa wa COVID-19, na tayari Rais Magufuli ametoa msimamo wa serikali yake akiwaasa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari, lakini huku wakiendelea kuchapa kazi. Enos Masanja, Azam News.